Kwa kweli mnastahili pongezi kwa kazi kubwa mnaifanya nchini mwetu. Hongereni sana. Najitolea bila kulipwa. Kwa wale mawakili ambao hawalipwi ni pro bono, nyinyi si tuwaite vipi? Lakini hongereni sana kwa kazi kubwa mnaifanya kuhakikisha masuala ya kupunguza ajali na kutoa elimu. Tunaona mnavyohangaikia elimu, na elimu ndio muhimu sana. Lakini waombe vile vile mtizame madhara makubwa ya vijana wanaathirika na bodaboda. Taifa letu linapoteza nguvu kazi kubwa sana kutokana na ajali za makusudi za bodaboda. Sheria za barabarani hazifuatwi. Lakini juzi nikaambiwa sababu, kumbe wengi wao au wachache wao, sio wote, wanakunywa pombe ya kisungura ambayo ni gharama ya chini sana na inauzwa bila control. Ukienda duka la mkate unaikuta ya pombe inauzwa, duka la nguo pombe inauzwa, mtu anauza mboga pombe hiyo anaiuza. Kwa hiyo mimi mwenyekiti mpya, na wewe kwa vile ni idara yako hiyo, jaribu kudhibiti pombe hizi ambazo kwa kweli zinaumiza sana vijana na zinawafanya wanakuwa na mawazo yao inafanya kama wao ni masuperman, anaweza kapita mbele ya gari bila kuwa na uoga. Serikali ilipopiga marufuku viroba, kulikuwa na madhumuni, sababu yake kubwa ilikuwepo ndio hii. Ajali nyingi na madhara mengi ya vijana hutokana na unywaji wa pombe usiokuwa na kipimo na unywaji wa pombe ambayo ina madhara kwenye miili yao. Gharama kubwa serikali inatumia sasa hivi ni kutibu wagonjwa wa viungo. Ukienda Moi sasa hivi asilimia kubwa ya watu wagonjwa ni vijana na wengi ni masuala ya ajali. Kwa hiyo niwaombe hilo nalo mlichukulie maanani, kulizama, tutafute mwarobaini wake hasa wako nini wa kujaribu kulimaliza shida hiyo. Kwa hiyo niwashukuru sana. Nilikuwa na wazo, wengi nyinyi mshasafiri nchi nyingi. Ukienda Marekani unakuta NYPD wale barabarani, wale sio polisi kamili, wale ni enforcers wa kusaidia traffic control kwenye miji yao. Wako New York, wako Uingereza, wako Philippines, wako nchi nyingi sana. Hata nyinyi mnaweza mkaja na wazo kusaidia vijana wakapewa crash program ya namna kuongoza magari na kusaidia msongamano katika miji yetu mikubwa. Kuna msongamano mkubwa sana Dodoma, kuna msongamano mkubwa sana Mwanza, Mbeya na Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi wanapoteza muda wao kutokana na heavy traffic ambayo, na polisi hawa wako wachache, na polisi wanafanya kazi nzuri sana. Huwezi ukategemea kila kitu waweze kufanya wao, na sisi kama jamii lazima tuwe na mchango kusaidia vyombo vyetu vya ulinzi viweze kufanya kazi nzuri. Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kusema mnaanza kukagua na mitambo mipya, lakini mimi mtazame na standards za magari zinazokuja kwetu Afrika. Gari inakwenda Europe, gari inakwenda Marekani, tofauti na viwango vya bodi ambazo zinakuja Tanzania. Gari ya Tanzania kiguswa kidogo, chassis inapinda, utafikiri ni pipi. Kwa accident ndogo tu unaona gari imepinda kabisa. Haiwezekani kama chassis ya steel kamili iweze kupinda kwenye ajali ambazo zinaweza kuwa sio kubwa sana, ambazo zina madhara. Kwa hiyo wananchi wetu wengi wanafariki kutokana na standards za magari ambayo yanakuja kwetu, na sisi tuweke specification hata ya magari ya nini ya yanayotumika kwenye specification ambayo ya kusaidia kulinda. Nashukuru sana polisi na serikali, mnakazia sana kuhusu usalama wa mipira ya magari. Kwa tarehe zitizamwe, mpira ukiexpire basi ujue na maisha yako yanaweza kuexpire. Ajali nyingi zinatokana kwenye highways kutokana na magari kupinduka, kutokana na pancha ya mipira ambayo ime expire.
Wazee wakati wewe bado kijana. Humu kuna watu wazima wazima siku wametoka wote, nyuso zimekuwa za vijana wa miaka 25 mpaka 40 hivi. Hongereni sana. Lakini tukawaambia wajibu wao na wajibu wa wale, tusiingiliane kwenye utaalamu. Kila mtu akitunza mipaka yake takwenda salama. Lakini niseme bila waziri wa mambo ya ndani kunipa fursa hiyo ya kushughulika na eneo hili kwa ukamilifu namna hiyo, Ingekuwa kazi bure. Bila sapoti kubwa kutoka kwenye kamati yangu ya NU. Kutana kule wakati mwingine kuchekecha hivi hivi, unajua madhara ya kuchekecha mtu mzima. Lakini unatoka mkijipanga kule wizarani, mkaenda kujipanga kwenye baraza, unaona mambo yanakwenda. Hatukumaliza yote, lakini niseme yaliyofanyika kwa ufanisi ni ushirikiano wetu wote, baraza lenyewe, sekretariati yake, lakini na ninyi mikoa mlivyokuwa mna respond. Maana tungeweza kutoa maelekezo huku juu, mikoa mkaganda, hakuna kinachoendelea. Lakini jinsi ambavyo kwa kunatokea muunganiko ilituwezesha kuyafanya hayo tuliweza kuyafanya. Na kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti mpya wa baraza na mgeni wetu rasmi, magari yaliyotajwa ni real. Jeshi la polisi kuprovide magari kwa vijana wetu wa traffic ngazi za mikoa na wilaya ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwanza unakuta hata makamanda tu hawana magari, mastafu hawana magari, wampe RTO gari. Lakini kupitia wenye viti hawa, umesikia idadi ya magari zaidi ya 50, pikipiki tena nyingine za kuongozea misafara ya viongozi, na wametukabidhi sisi serikali. Hongereni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutatua changamoto hii ya ajali barabarani, kama wizara kwa mwaka huu wa fedha unaokuja iko mikakati ambayo wenzetu kina Sagini walianza na tuendelee nayo. Kwenye bajeti iliyopita tumesema mambo mbalimbali. Moja, tuna mpango wa kufunga kamera za barabarani inaitwa Safer Cities. Tuanza na mikoa michache, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Mbeya, nadhani mkoa wa Arusha na Mwanza. Kwa hiyo iko mikakati ambayo itaanza ya kufunga kamera za barabarani ili kulinda usalama wa watu wetu. Jambo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambalo pia tunaifanya, tunakwenda kwenye ukaguzi wa kisasa, ukaguzi wa gari kwa kutumia mitambo ya kisasa, na hivi punde tutazindua kwa kuanzia, tutaanza na wenzetu wa TBS kukagua magari kwa kisasa mikoa michache. Tutaanza na mkoa wa Dodoma, mkoa wa Arusha, nadhani Dar es Salaam pamoja na Mbeya. Na hivi punde pia tumetangaza zabuni kwa ajili ya kupata mkandarasi au tuka supply baadaye mashine za kisasa za uhakika ili kazi iendelee kufanyika katika nchi nzima. Kwa hiyo ni mpango ambao uko ndani ya wizara. Na jambo la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, pia jeshi letu limepata ajira mpya zimetangazwa za polisi ambao pia wataongeza nguvu katika usimamizi wa sheria za barabarani waliopo, lakini pia watapata na askari wapya kwa ajili ya kusimamia sheria za usalama barabarani, ili sote kwa pamoja, sisi wenye viti, lakini jeshi la polisi kwa pamoja, nadhani tukifanya kwa pamoja pengine tutapunguza ajali hizo kwa kiasi kikubwa sana.